Mchezo wa NBC Premier League ambao unakutanisha wenyeji Simba Sports Club dhidi ya wageni wao Geita Gold. Naam, Kamwe, tunaangalia madhambi ambayo yanafanyika hapo na mpira ambao wote wawili Chama anautaka, Okra anautaka na unapigwa kwa namna ajabu, unamuona unamtoka hapa golikipa na kwa namna ya ajabu, kwa sababu niliona kama ameukamata lakini ukamshinda kutokana na staili yake alivyoenda kuzuia.
Kwa namna ya ajabu. Yes, Sebu alitakiwa, yes, Sebu kwa klasi yake alitakiwa kufanya bora zaidi alichokifanya. Nafikiri huo ndio ukweli. Angeweza kucatch ule mpira vizuri, kama ni umekuja na spidi zaidi angeweza kupiga na ngumi ukatoka kwenye eneo lake. Kwa hiyo alitakiwa afanye bora zaidi, japo Okra amefanya kile ambacho mpigaji anatakiwa kufanya, pitishe mpira kwenye eneo sahihi, uende on target, mwingine mwachie goalkeeper. Geita nafikiri hii mechi Zoran ametumia dakika kama 15 na mimi nasema pengine amechelewa sana kureact baada ya kuona plan ya Geita ilivyo. Wanacheza kwenye 4-4-2, lakini 4-4-2 yao upande wa kulia wanaye Okoyo Deusdedit ambaye naturally sio winga, ni midfielder, tena ni creative midfielder. Upande wa kushoto wanaye Edmund John, na ndio mahala pekee ambako wao wanapitia kutengeneza mashambulizi yao. Kwa badiliko ambayo ameyafanya Zoran tactically, kama second half Minziro akawahi kureact either kumleta Offen Chikola au kumleta Miraji Athmani Madenge, wakajaribu kuistretch ile back four ya Simba, hii mechi inaweza kuja kuwa ngumu kwa upande wa Simba kama atafanyika mabadiliko hayo. Kwa nini? Kwa sababu Geita wamekaa nyuma na wanatoka kwa counter attack. Kitu ambacho Zoran aligundua ni kwamba siwezi kucheza na midfielders wawili kwenye system yake ya 4-2-4, alafu midfielders wote hakuna ambaye anaweza kutoka box moja kwenda box la pili. Akamdrop MKUDE. Kwa hiyo shida sio MKUDE, shida ni position ambayo MKUDE alicheza na kiungo wake wa chini. Ma center back wote wa nyuma hawana confidence na namba 6 wao, ndio kitu alikuwa anazungumza hapa. Hakuna imani na defensive midfielder. Tukitoka vitu bakie wote. Sasa timu haitembei. At least wao kama namba 8 ana hizo hatua za kuweza kukimbia na mpira na akaongeza idadi kubwa ya watu kwenye box la pili.
Naam. Safi sana. ALLY Kamwe, mbona umecheka?
Sawa, tunaheshimu kile ambacho kimefanyika hapo. Lakini kwangu naona Simba walideserve kuna maeneo mengi zaidi walifanikiwa kuweza kufanya vizuri, hasa yale maeneo ambayo yanastahili kama hii ni timu bora kwenye hii hafu ya kwanza kwa kile ambacho kimeonekana uwanjani. Ndio timu ambayo imefanikiwa kutengeneza nafasi nyingi terms kulingana na kile au ile plan ambayo walikuja nao. Walitengeneza nafasi 4 kwenye hii hafu ya kwanza, ingawa kuna maeneo ambayo yalionekana kuwa na shida. Eneo la kwanza lilikuwa ni hilo eneo la kuscore. Kuna chances ambazo siku zinahitaji mtu tu kuweza kufanya tendo sahihi, kwa maana tendo la kuweza kufunga. Alikuwa anakosekana mtu wa namna hiyo. Moses Phiri ambaye alikuwa anacheza kama namba 9, muda wingi sana alikuwa anaonekana anaenda kuchukua mipira pembeni kushoto na anakuja chini. Na kitu ambacho kinamsumbua zaidi sio natural namba 9, ni mtu ambaye amezoea kucheza pembeni au namba 10. Ndio maana anakosekana kuwepo katika hilo eneo. Eneo la pili nadhani mwalimu bado ana akili ile ya mechi iliyopita. Miongoni mwa eneo ambalo Simba walipata shida kwenye mechi dhidi ya Yanga ni eneo la kiungo mkabaji. Kuna makosa ambayo alifanya ma central defender hao wawili, lakini kuna concern ya kwenye eneo la kiungo mkabaji. Ukiangalia leo Geita walivyokuja, si watu ambao walikuwa wanakuja kushambulia zaidi, ni watu ambao walikuwa wanajilinda zaidi. Ilikuwa haina haja kucheza na viungo wawili kwa wakati mmoja. Nafikiri mwalimu alikuja kubadilisha hilo, kumuingiza Augustine Okra ambaye alikuwa anacheza kama namba 8, lakini namba 8 yake alikuwa akicheza zaidi kwenye hii mianya ya huku juu, kwa maana kushoto na kulia kwa mawinga au kama namba 10, in which kaja kusaidia kubadili mechi na kufanikiwa kucheza vizuri, ikiwemo kuja kupata bao hilo la kuongoza.